Usiku huu wa leo, mpendwa msikilizaji wa Radio Furaha, ninakukaribisha katika kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kwa siku hii ya leo. Basi siku hii tayari tunaye baba mstaafu, baba askofu mstaafu hapa katika studio za Radio Furaha kwa ajili ya kukuletea mafundisho ambaye ameandaa kwa siku ya leo. Basi utege sikio lako usikie ni nini ambacho baba askofu anatarajia kufundisha siku hii.
Ajili ya wanafunzi ambao wako darasani, kukumbusha mambo ambayo nilikwisha fundisha kwenye darasa la nilikwisha fundisha redioni, lakini leo wanafundisha kwenye darasa la mission. Kipengele cha pili, kuna kazi ambayo tuliongea na Baba Askofu leo, akanituma kwamba niwatangazie kwamba ile shule ya waasisi pale Ihemi imeanza leo. Kwa hiyo ni kengele moja kubwa sana ya kazi nilizoacha hazijakamilika kwamba itakuwa imekamilika. Sasa kuna kitu kingine kimoja wanania kukikamilisha. Kwa hiyo alisema ni muhimu leo mimi mwenyewe niseme vitu fulani ambavyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutusaidia kutufikisha kwenye malengo ya kidayosisi. Hiyo nitaifanya baada ya kufundisha sehemu ya kwanza ya somo na sehemu ya pili ya somo. Kwenye sehemu ya kwanza ya somo ninafundisha juu ya uongozi wa Kikristo, Christian Leadership, na nina vipengele 10. Kwa hiyo katika hivi vipengele 10 nitakwenda vitano kwanza kwa haraka, kwa sababu nishavifundisha redioni na wanafunzi tutaulizana darasani. Halafu nitakwenda sehemu ya pili ambayo naweza nikaenda pole pole kwa ajili ya washarika. Na leo nafundisha juu ya tunu za misingi ya uongozi wa Kikristo. Kwa sababu nafundisha juu ya hizo tunu, ndipo ilipotokea kwamba Baba Askofu anasema, kwa kuwa mimi na wewe tumeachiana madaraka, na kwa kuwa watu wengi ni wazito na wagumu sharikani na kwenye mitaa na kwenye majimbo kufikiri kwamba unahitaji kuachia madaraka kwa mwingine, basi naomba leo utoe maelezo jinsi tulivyoachiana kazi, lakini uingie kwenye sehemu kubwa ya vitu ulivyovianzisha vinavyoendelea na ambavyo sisi tumevipokea na vinafanya kazi. Lakini kabla ya hapo tuombe. Bwana Yesu, sisi ni binadamu. Hakuna jambo jema duniani la kiongozi yeyote linalofanikiwa bila msaada wako. Na wengi wanafikiri ni mimi nimefanya, ni mimi nimefanya. Leo wanafundisha wanafunzi wa misioni, darasa la misioni, ambao watakuwa viongozi sio wa sharika tu, lakini wa huduma mbalimbali zilizoko kwenye usharika, ili wasiseme ni mimi nimefanya, bali wakuone wewe Mungu ukifanya pamoja nao, katikati yao, kwa njia yao, kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo. Na yale yote nitakayosema, hakuna mimi hapa, hakuna fulani hapa, yupo Yesu. Tunasema haya kwa dhati na tunaomba utukubali na kutubariki kwa jina lako takatifu. Amen. Wasikilizaji wale mlionisikiliza nyuma, nitakwenda haraka zile tunu tano za kwanza za kiongozi wa kiroho. Tunu ya kwanza ni yeye mwenyewe kukua katika uongozi. Hakuna mtu anayeanza uongozi akakomaa siku hiyo hiyo. Si mchungaji, si mwinjilisti, si askofu, si papa, si kardinali. Unapoanza uongozi, unaanza kukomaa pole pole, na Wakristo lazima wakupe nafasi ya kukomaa, lakini hata wewe jipe nafasi ya kukomaa. Na namna ya kukomaa Mahali popote unapopewa uongozi, usijione ni wewe peke yako. Unazungukwa na watu wengine wenye karama kama wewe au zaidi ya wewe ama si zaidi ya wewe. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo huwa tunaangalia leo, hatutasoma, nilisoma kipindi nilichofundisha, ni Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wewe mwenyewe kuwa kiroho, kuwa kiuongozi, kuwa kimanagement, uweze kuwa na uwezo wa kutawala rasilimali ulizopewa na Mwenyezi Mungu, ulizopewa na watu na hata ulizozitafuta mwenyewe. Kukua katika uongozi. Unakuzwa na neno la Mungu, unakuzwa na watu unaoishi nao, unakuzwa na misingi ambayo imeandikwa kwamba hii ndio misingi ya uongozi, inakukuza. Kwa hiyo kila siku kiongozi mzuri wa kanisa anamuomba Mungu amuongoze. Kila siku kiongozi mzuri wa kiroho anaomba msaada wa Roho Mtakatifu. Waingereza wanasema the promptings of the Holy Spirit. Uliza tu Roho Mtakatifu unasemaje? Na nikisema hili watu wanasema kwani mtasikilizana? Kama hatuwezi kusikilizana basi aende akajihuzuru kwa Mungu kazi aliyopewa kufanya. Roho Mtakatifu amepewa kazi ya kutushauri. Kwa hiyo kumuuliza ushauri ni haki yako. Na asipokushauri niseme atakuwa na matatizo, lakini lazima akushauri. Tunu ya pili ya kiongozi wa kiroho ni kuishi na Mungu jinsi alivyo. Sio wewe jinsi ulivyo, Mungu aishi na wewe jinsi ulivyo. Ila wewe uishi na Mungu jinsi alivyo. Nilishafundisha hili somo, ni Habakuki mlango wa kwanza mstari wa 13. Mungu ni pendo. Ishi jinsi Mungu alivyo. Mungu ni mwaminifu. Ishi jinsi Mungu alivyo. Mungu ni wa haki. Ishi jinsi Mungu alivyo. Mungu ni wa rehema, na neno la Mungu linasema nataka rehema wala si sadaka. Kiongozi wa kiroho awe na uwezo wa kuhurumia, wa kusamehe na kuwatakia baraka watu wengine kuliko kuwatakia laana. Ishi jinsi Mungu alivyo. Sijasema sifa zote za Mungu, siwezi kumaliza. Lakini hata ile wanayotaka upime unavyoongea, upime unavyotembea, upime unavyohusiana na mtu na mtu. Wanasema kwa maneno mengine, mbona wewe ni mtumishi wa Mungu lakini huishi kama Mungu alivyo? Huwezi kufanana na Mungu, never. Sio rahisi. Lakini unajua tunu za kuishi na Mungu jinsi zilivyo. Mtu mmoja aliandika wimbo, tafuta daima utakatifu, fanya urafiki. Sasa hapo wengine tutakamatwa hapo. Fanya urafiki na Wakristo tu. Hey, mimi nina marafiki wengi, lakini mipaka ya urafiki. Ni marafiki wa Bahai, nina marafiki wa Islamu, nina marafiki wa Hindu, nina marafiki kule nilipokwenda Asia ya Kusini kule Korea, ni marafiki wa Buddha. Marafiki zangu wakubwa wengine dini ya Kiyahudi. Lakini unapofika kwenye maamuzi ya maisha yako, Yesu Kristo mbele, waaminifu, watu waaminifu wa Mungu mbele, unajiweka kwenye misingi yako. Namba 3, mimi ni nani? Mimi ni nani? Hebu nijieleze mimi. Mimi ni mtoto wa baba na mama. Lazima niwatunzie heshima baba na mama.
Mimi ni Mkristo. Inaonyesha ni wanani? Kristo mwenye mali. Mimi ni Mkristo. Mimi ni nani? Sijui ukasema mimi mwanaume. Tunajua we mwanaume. Ukitoka tu hapo nje, tunajua we mwanaume. Lakini mimi ni nani? Mimi ni wakili wa Yesu Kristo, mwakili wa siri za Mungu. Mimi ni nani? Mimi ni kiongozi. Jisemee we mwenyewe kwamba mimi ni kiongozi, watu wananifuata. Nisipoongoza sawa sawa, na wakosea watu, namkosea Mungu, nalikosea na taifa langu. Ukishika hilo, huwezi kuwa mwizi wa mali za kanisa, maana we sio mwizi. Mimi ni nani? Huwezi kufanya ulaghai, maana we sio laghai. Mimi ni nani? Huwezi kufanya giliba, maana we sio mtu wa kugilibu, ni mkweli. Na Yesu katika Mathayo anasema ndiyo iwe ndiyo, hapana iwe ndiyo, hapana. Mimi ni nani? Mimi ni mkweli. Mimi ni nani? Leo hii mimi ni mume wa mtu. Haya mambo yanaharibika hapa. Kola Lutangilo, mchungaji Lutangilo. Mimi ni nani? Mimi ni baba wa watoto. Mimi ni babu. Sasa hivi babu. Na lazima nitimize wajibu wangu kama babu. Kwa hiyo siri ya uongozi, lazima ujiulize, mimi ni nani? Wakati mwingine nikiona nimezidiwa kazi, huwa namwambia dereva, usitegemee niendeshe gari, mimi sio dereva, mimi ni mchungaji. We mwenzangu una leseni ya udereva, na tukikamatwa na polisi hapa, hata akinikamata nitasema alikuwa anasinzia, ndio maana nimeendesha. Maana we ni dereva, mimi sio dereva. Na wakati mwingine sisi viongozi tumetaka tuwe vyote. Siku moja nilimwacha dereva nikapata ajali, niliendeshewa kesi miaka 2. Nikasema pakukoma ni hapa hapa. Maana marehemu Mwalusamba, mzee babake wa kina Mwalusamba, aliniambia we ni mtu mkubwa, kaa alafu unasinzia kwenye gari. Nikamwambia kusinzia sio sawa, lakini alisema ukweli. Mimi ni nani? Niliwahi kuwapa mfano wa Nigeria. Polisi ametangulia, taa zinaonyesha nyekundu, lakini zinazotakiwa kupita upande wa mbele kwa kushoto na kulia magari hayapiti, isipokuwa wale ambao wanaendesha bila nidhamu wanataka kupita. Nyuma yake alikuweko mama ana watoto, anampigia honi, pia pia pia, vuka wewe. Yule akatulia kimya, pia pia pia, vuka wewe. Taa za kijani zikawaka, wakavuka. Wamefika tena kwenye taa zingine, bado wanaenda njia moja, nyekundu tena tena, ndo zinaanza tu. Akapiga honi ndefu kwamba ungekuwa pita, mwoga mkubwa wewe. Yule polisi aliteremka akamwambia mama, sasa hata zikiwaka hupiti, na hata wenzako watakaopiga kelele huko nyuma hawapiti. Mimi ni polisi, siwezi kuwa wa kwanza kuvunja sheria. Mimi nalinda sheria. Natamani mapolisi wote wangesema hivyo. Nafundisha uongozi wa kiroho. Natamani watoza ushuru wangesema mimi sio mwizi, naitendea haki serikali na watu. Natamani hata polisi wangesema mimi sio mpenda rushwa. Natamani mahakimu wangesema hivyo hivyo, kwa sababu Wakristo wapo, Waislamu wapo, ndio naojua vizuri zaidi. Uislamu manake utu wema, lakini mambo yanaharibika kwa sababu hutaki kujiuliza mimi ni nani. Na hiyo ni katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17, inajirudia kwenye Kumbukumbu la Torati. Zile amri 10 za Mungu, kazi yake ni kumwambia mtu ajijue yeye ni nani. Sasa ingekuwa nafundisha muda mrefu, Ningeweza kueleza, lakini hao wanafunzi wangu wanaelewa namna ya kusoma. Kila amri inakuuliza wewe ni nani. Namba 4. Je, tunu hizi zinafanya kazi namna gani? Nitazisoma zingine mbele na zingine ndio hizo hapa nimezisoma. Tunu hizi zinafanya kazi ili kuonyesha mambo ya kufikirika na mambo ya kutendeka. Ni namna gani tunafanya maamuzi? Ni mambo gani ya muhimu tunapofanya maamuzi? Je, tunaweza kupima lipi jepesi na lipi zito? Tunaweza kusema je, gharama ya jambo ninalofanya ni nini? Na mwisho wa jambo hili ni nini? Kwa hiyo ile tunasema namna zinavyofanya kazi ni lazima upime. Usiamue jambo bila kupima. Wewe ni kiongozi wa kiroho. Na hiyo tunaipata katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Ukisoma vizuri utaona hivyo. Tunu ya 5, ninafanya nini, lini, wapi, kwa nini? Kwa hiyo ukiandika kwa kifupi, ninafanya nini? Nikifanya hivi, wanaonifuata watafanya nini? Alisema mtu mmoja msaikolojia akasema, alivyo mwenye nyumba ndivyo na nyumba ilivyo. Na alivyo mtu kama ni mkarimu, utaona hata mbwa ni wakarimu, hawabweki ovyo. Lakini kama ni mkorofi, hata mbwa hawana ukarimu wowote. Mtasema hivyo si Wahehe tunapenda kutumia mfano wa mbwa. Wana akili wale na wanasaidia. Na ule utani mnaotupa kwamba sisi huwa tunawaonja hao, nafikiri mnatuonea. Wanaokula mbwa sana ni Wachina na Wakorea na watu wa Asia ya Mashariki, South East Asia, Asia ya Mashariki ya Kusini. Lakini ninachosema, ninafanya nini? Hilo ndio swali sawa na lile lile nililouliza la namba 3, mimi ni nani? Sasa ninafanya nini? Umaskini tulio nao unatokana na ninafanya nini. Halafu hufikiri ila unataka kuiga tu. Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Na Luka anaongezea pale, anasema msiwe na wasiwasi enyi kundi dogo. Bwana Mungu amefurahi kuwapa ninyi ufalme. Ninafanya nini? Zakayo akasema nifanye, sio Zakayo yule tajiri. Akasema kauze mali zako wape maskini. Ninafanya nini kila siku? Na naogopa kusema, lakini ngoja niseme. Hizo nguo ulizojaza nyumbani hapo hujavaa miaka 7, unafanya nini? Una hakika hakuna maskini anayehitaji hiyo nguo? Hiyo ni tunu namba 5. Kiongozi wa kiroho ni mkarimu. Na nyumba ya mchungaji, ya mwinjilisti ni zahanati, ya mchungaji ni hospitali au hoteli. Mnaelewa? Na usishangae maskini wanapokuja kutafuta chakula kwako. Na wanazoea. Mimi huwa sishangai gari yangu ikitokea mjini, kuna watu ambao wanakula kwa kusema mchungaji, mtumishi wa Mungu, wanafukuzia gari. Sisemi mimi nimefaulu, lakini wanafukuzia gari mpaka wakati fulani tulipangana kwamba ukipita sokoni nunua ukoko wale. Ndio tulivyowapata watoto wengi wa Huruma Center. Na tuliita huruma kwa sababu ni lazima kuhurumia. Tunu namba 6, wewe mwenyewe unakuwa kiroho ama hukui? Kukua kiroho sio kuiga ya wanafunzi ambao wako darasani, kukumbusha mambo ambayo nilikwisha fundisha kwenye darasa la Nikushafundisha redioni, lakini leo nafundisha kwenye darasa la mission. Kipengele cha pili, kuna kazi ambayo tuliongea na Baba Askofu leo, akanituma kwamba niwatangazie kwamba ile shule ya waasisi pale Ihemi imeanza leo. Kwa hiyo ni kengele moja kubwa sana ya kazi nilizoacha hazijakamilika kwamba itakuwa imekamilika. Sasa kuna kitu kingine kimoja wanania kukikamilisha. Kwa hiyo alisema ni muhimu leo mimi mwenyewe niseme vitu fulani ambavyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutusaidia kutufikisha kwenye malengo ya kidayosisi. Hiyo nitaifanya baada ya kufundisha sehemu ya kwanza ya somo na sehemu ya pili ya somo. Kwenye sehemu ya kwanza ya somo ninafundisha juu ya uongozi wa Kikristo, Christian Leadership, na nina vipengele 10. Kwa hiyo katika hivi vipengele 10 nitakwenda vitano kwanza kwa haraka, kwa sababu nishavifundisha redioni na wanafunzi tutaulizana darasani. Halafu nitakwenda sehemu ya pili ambayo naweza nikaenda pole pole kwa ajili ya washarika. Na leo nafundisha juu ya tunu za misingi ya uongozi wa Kikristo. Kwa sababu nafundisha juu ya hizo tunu, ndipo ilipotokea kwamba Baba Askofu anasema, kwa kuwa mimi na wewe tumeachiana madaraka, na kwa kuwa watu wengi ni wazito na wagumu sharikani na kwenye mitaa na kwenye majimbo kufikiri kwamba unahitaji kuachia madaraka kwa mwingine, basi naomba leo utoe maelezo jinsi tulivyoachiana kazi, lakini uingie kwenye sehemu kubwa ya vitu ulivyovianzisha vinavyoendelea na ambavyo sisi tumevipokea na vinafanya kazi. Lakini kabla ya hapo tuombe. Bwana Yesu, sisi ni binadamu. Hakuna jambo jema duniani la kiongozi yeyote linalofanikiwa bila msaada wako. Na wengi wanafikiri ni mimi nimefanya, ni mimi nimefanya. Leo wanafundisha wanafunzi wa misioni, darasa la misioni, ambao watakuwa viongozi sio wa sharika tu, lakini wa huduma mbalimbali zilizoko kwenye usharika, ili wasiseme ni mimi nimefanya, bali wakuone wewe Mungu ukifanya pamoja nao, katikati yao, kwa njia yao, kwa ajili ya kanisa la Yesu Kristo. Na yale yote nitakayosema, hakuna mimi hapa, hakuna fulani hapa, yupo Yesu. Tunasema haya kwa dhati na tunaomba utukubali na kutubariki kwa jina lako takatifu. Amen. Wasikilizaji wale mlionisikiliza nyuma, nitakwenda haraka zile tunu tano za kwanza za kiongozi wa kiroho. Tunu ya kwanza ni yeye mwenyewe kukua katika uongozi. Hakuna mtu anayeanza uongozi akakomaa siku hiyo hiyo. Si mchungaji, si mwinjilisti, si askofu, si papa, si kardinali. Unapoanza uongozi, unaanza kukomaa pole pole, na Wakristo lazima wakupe nafasi ya kukomaa, lakini hata wewe jipe nafasi ya kukomaa. Na namna ya kukomaa, mahali popote unapopewa uongozi, usijione ni wewe peke yako. Unazungukwa na watu wengine wenye karama kama wewe au zaidi ya wewe ama si zaidi ya wewe. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa ambayo huwa tunaangalia leo, hatutasoma, nilisoma kipindi nilichofundisha, ni Zaburi ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wewe mwenyewe kuwa kiroho, kuwa kiuongozi, kuwa kimanagement, uweze kuwa na uwezo wa kutawala Rasilimali ulizopewa na Mwenyezi Mungu, ulizopewa na watu na hata ulizozitafuta mwenyewe. Kukua katika uongozi. Unakuzwa na neno la Mungu, unakuzwa na watu unaoishi nao, unakuzwa na misingi ambayo imeandikwa kwamba hii ndio misingi ya uongozi, inakukuza. Kwa hiyo kila siku kiongozi mzuri wa kanisa anamuomba Mungu amuongoze. Kila siku kiongozi mzuri wa kiroho anaomba msaada wa Roho Mtakatifu. Waingereza wanasema the promptings of the Holy Spirit. Uliza tu Roho Mtakatifu unasemaje? Na nikisema hili watu wanasema kwani mtasikilizana? Kama hatuwezi kusikilizana basi aende akajihuzuru kwa Mungu kazi aliyopewa kufanya. Roho Mtakatifu amepewa kazi ya kutushauri. Kwa hiyo kumuuliza ushauri ni haki yako. Na asipokushauri niseme atakuwa na matatizo, lakini lazima akushauri. Tunu ya pili ya kiongozi wa kiroho ni kuishi na Mungu jinsi alivyo. Sio wewe jinsi ulivyo, Mungu aishi na wewe jinsi ulivyo. Ila wewe uishi na Mungu jinsi alivyo. Nilishafundisha hili somo, ni Habakuki mlango wa kwanza mstari wa 13. Mungu ni pendo. Ishi jinsi Mungu alivyo. Mungu ni mwaminifu. Ishi jinsi Mungu alivyo. Mungu ni wa haki. Ishi jinsi Mungu alivyo. Mungu ni wa rehema, na neno la Mungu linasema nataka rehema wala si sadaka. Kiongozi wa kiroho awe na uwezo wa kuhurumia, wa kusamehe na kuwatakia baraka watu wengine kuliko kuwatakia laana. Ishi jinsi Mungu alivyo. Sijasema sifa zote za Mungu, siwezi kumaliza. Lakini hata ile wanayotaka upime unavyoongea, upime unavyotembea, upime unavyohusiana na mtu na mtu. Wanasema kwa maneno mengine, mbona wewe ni mtumishi wa Mungu lakini huishi kama Mungu alivyo? Huwezi kufanana na Mungu, never. Sio rahisi. Lakini unajua tunu za kuishi na Mungu jinsi zilivyo. Mtu mmoja aliandika wimbo, tafuta daima utakatifu, fanya urafiki. Sasa hapo wengine tutakamatwa hapo. Fanya urafiki na Wakristo tu. Hey, mimi nina marafiki wengi, lakini mipaka ya urafiki. Ni marafiki wa Bahai, nina marafiki wa Islamu, nina marafiki wa Hindu, nina marafiki kule nilipokwenda Asia ya Kusini kule Korea, ni marafiki wa Buddha. Marafiki zangu wakubwa wengine dini ya Kiyahudi. Lakini unapofika kwenye maamuzi ya maisha yako, Yesu Kristo mbele, waaminifu, watu waaminifu wa Mungu mbele, unajiweka kwenye misingi yako. Namba 3, mimi ni nani? Mimi ni nani? Hebu nijieleze mimi. Mimi ni mtoto wa baba na mama. Lazima niwatunzie heshima baba na mama. Mimi ni Mkristo. Inaonyesha ni wanani? Kristo mwenye mali. Mimi ni Mkristo. Mimi ni nani? Sijui ukasema mimi mwanaume. Tunajua we mwanaume. Ukitoka tu hapo nje, tunajua we mwanaume. Lakini mimi ni nani? Mimi ni wakili wa Yesu Kristo, mwakili wa siri za Mungu. Mimi ni nani? Mimi ni kiongozi. Jisemee we mwenyewe kwamba mimi ni kiongozi, watu wananifuata. Nisipoongoza sawa sawa na wakosea watu Namkosea Mungu, nalikosea na taifa langu. Ukishika hilo huwezi kuwa mwizi wa mali za kanisa, maana wewe sio mwizi. Mimi ni nani? Huwezi kufanya ulaghai, maana wewe sio laghai. Mimi ni nani? Huwezi kufanya giliba, maana wewe sio mtu wa kugilibu, ni mkweli. Na Yesu katika Mathayo anasema ndiyo iwe ndiyo, hapana iwe ndiyo, hapana. Mimi ni nani? Mimi ni mkweli. Mimi ni nani? Leo hii mimi ni mume wa mtu. Haya mambo yanaharibika hapa. Kola Lutangilo, mchungaji Lutangilo. Mimi ni nani? Mimi ni baba wa watoto. Mimi ni babu, sasa hivi babu. Na lazima nitimize wajibu wangu kama babu. Kwa hiyo siri ya uongozi, lazima ujiulize, mimi ni nani? Wakati mwingine nikiona nimezidiwa kazi huwa namwambia dereva, usitegemee niendeshe gari, mimi sio dereva, mimi ni mchungaji. We mwenzangu una leseni ya udereva, na tukikamatwa na polisi hapa, hata wakinikamata nitasema alikuwa anasinzia, ndio maana nimeendesha. Maana we ni dereva, mimi sio dereva. Na wakati mwingine sisi viongozi tumetaka tuwe vyote. Siku moja nilimwacha dereva nikapata ajali, niliendeshewa kesi miaka 2. Nikasema pakukoma ni hapa hapa. Maana marehemu Mwalusamba, mzee babake wa kina Mwalusamba, aliniambia we ni mtu mkubwa, kaa alafu unasinzia kwenye gari. Nikamwambia kusinzia sio sawa, lakini alisema ukweli. Mimi ni nani? Niliwahi kuwapa mfano wa Nigeria. Polisi ametangulia, taa zinaonyesha nyekundu, lakini zinazotakiwa kupita upande wa mbele kwa kushoto na kulia magari hayapiti, isipokuwa wale ambao wanaendesha bila nidhamu wanataka kupita. Nyuma yake alikuweko mama ana watoto, anampigia honi, pia pia pia, vuka wewe. Yule akatulia kimya, pia pia pia, vuka wewe. Taa za kijani zikawaka, wakavuka. Wamefika tena kwenye taa zingine, bado wanaenda njia moja, nyekundu tena tena, ndo zinaanza tu. Akapiga honi ndefu kwamba ungekuwa umepita, mwoga mkubwa wewe. Yule polisi aliteremka akamwambia mama, sasa hata zikiwaka hupiti, na hata wenzako watakaopiga kelele huko nyuma hawapiti. Mimi ni polisi, siwezi kuwa wa kwanza kuvunja sheria. Mimi nalinda sheria. Natamani mapolisi wote wangesema hivyo. Nafundisha uongozi wa kiroho. Natamani watoza ushuru wangesema mimi sio mwizi, naitendea haki serikali na watu. Natamani hata polisi wangesema mimi sio mpenda rushwa. Natamani mahakimu wangesema hivyo hivyo, kwa sababu Wakristo wapo, Waislamu wapo, ndio naojua vizuri zaidi. Uislamu manake utu wema, lakini mambo yanaharibika kwa sababu hutaki kujiuliza mimi ni nani. Na hiyo ni katika kitabu cha Kutoka mlango ule wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17, inajirudia kwenye Kumbukumbu la Torati. Zile amri 10 za Mungu, kazi yake ni kumwambia mtu ajijue yeye ni nani. Sasa ingekuwa nafundisha muda mrefu ningeweza kueleza, lakini hao wanafunzi wangu wanaelewa namna ya kusoma. Kila amri inakuuliza wewe ni nani. Namba 4, je, tunu hizi zinafanya kazi namna gani? Nitazisoma zingine mbele na zingine ndio hizo hapa nimezisoma. Tunu hizi zinafanya kazi ili kuonyesha mambo ya kufikirika na mambo ya kutendeka. Ni namna gani tunafanya maamuzi? Ni mambo gani ya muhimu Tunapofanya maamuzi. Je, tunaweza kupima lipi jepesi na lipi zito? Tunaweza kusema, je, gharama ya jambo ninalofanya ni nini? Na mwisho wa jambo hili ni nini? Kwa hiyo ile tunasema namna zinavyofanya kazi ni lazima upime. Usiamue jambo bila kupima. Wewe ni kiongozi wa kiroho. Na hiyo tunaipata katika Mathayo mlango wa 6 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Ukisoma vizuri utaona hivyo. Tunu ya 5, ninafanya nini, lini, wapi, kwa nini? Kwa hiyo ukiandika kwa kifupi, ninafanya nini? Nikifanya hivi, wanaonifuata watafanya nini? Alisema mtu mmoja msaikolojia akasema, alivyo mwenye nyumba ndivyo na nyumba ilivyo. Na alivyo mtu kama ni mkarimu, utaona hata mbwa ni wakarimu, hawabweki ovyo. Lakini kama ni mkorofi, hata mbwa hawana ukarimu wowote. Mtasema hivyo si Wahehe tunapenda kutumia mfano wa mbwa. Wana akili wale na wanasaidia. Na ule utani mnaotupa kwamba sisi huwa tunawaonja hao, nafikiri mnatuonea. Wanaokula mbwa sana ni Wachina na Wakorea na watu wa Asia ya Mashariki, South East Asia, Asia ya Mashariki ya Kusini. Lakini ninachosema, ninafanya nini? Hilo ndio swali sawa na lile lile nililouliza la namba 3, mimi ni nani? Sasa ninafanya nini? Umaskini tulio nao unatokana na ninafanya nini. Halafu hufikiri ila unataka kuiga tu. Wafilipi mlango wa 1 mstari wa 21 mpaka ule wa 24. Na Luka anaongezea pale, anasema msiwe na wasiwasi enyi kundi dogo. Bwana Mungu amefurahi kuwapa ninyi ufalme. Ninafanya nini? Zakayo akasema nifanye, sio Zakayo yule tajiri. Akasema kauze mali zako wape maskini. Ninafanya nini kila siku? Na naogopa kusema, lakini ngoja niseme. Hizo nguo ulizojaza nyumbani hapo hujavaa miaka 7, unafanya nini? Una hakika hakuna maskini anayehitaji hiyo nguo? Hiyo ni tunu namba 5. Kiongozi wa kiroho ni mkarimu. Na nyumba ya mchungaji, ya mwinjilisti ni zahanati, ya mchungaji ni hospitali au hoteli. Mnaelewa? Na usishangae maskini wanapokuja kutafuta chakula kwako. Na wanazoea. Mimi huwa sishangai gari yangu ikitokea mjini, kuna watu ambao wanakula kwa kusema mchungaji, mtumishi wa Mungu, wanafukuzia gari. Sisemi mimi nimefaulu, lakini wanafukuzia gari mpaka wakati fulani tulipangana kwamba ukipita sokoni nunua ukoko wale. Ndio tulivyowapata watoto wengi wa Huruma Center. Na tuliita huruma kwa sababu ni lazima kuhurumia. Tunu namba 6, wewe mwenyewe unakuwa kiroho ama hukui? Kukua kiroho sio kuitathmini kwamba unafanya kazi mwezi mzima hupimi nimefanyaje kazi. Na kukua kiroho ndio nimesema pale mwanzoni ni ushirikishaji. Ni parefu kidogo, mtasoma Zaburi ya 119 mstari wa kwanza mpaka wa 32. Kukua kiroho. Kukua kiroho sio ubingwa wa kunena kwa lugha tu. Unaweza kuwa hiyo ni mojawapo. Lakini kukua kiroho ni ule uwezo wa kuelewa thamani ya watu wengine katika mwili wa Yesu Kristo. Ukijua kwamba wewe kama ni jicho, pua ipo. Kichwa ni Yesu daima.
Hata kifua mi nafikiri sio sisi. Kwenye moyo pale labda Roho Mtakatifu. Miguu inawezekana, vidole wengine ni vidole tu. Unaendeleaje kiroho? Unakuwaje kiroho? Hii ndio inazungumzia tabia. Kwa hiyo ukiona una tabia ya chuki, hujakuwa kiroho. Ukiona una tabia ya kuona wengine hawafai, ukweli ni kwamba unaeleza kwamba wewe hufai. Ndio ile Mathayo 6:21. Na ukiona kwamba unashindwa kuwaelewa watu wengine wamefananaje, wameumbwaje, hata wenyewe wanashangaa na wewe umeumbwaje. Kwa hiyo kwa maneno mengine, katika hii Zaburi ya 119, Daudi aliyekazana kutafuta kusudi la Mungu, aliufungua moyo wake mwenyewe ili Mungu azungumze na yeye. Tunapoomba sisi tunaongea na Mungu. Je, tuna wakati wa kutaka Mungu azungumze na sisi? Daudi, natumia Daudi aliyeandika hii Zaburi, aliangalia ndani kabisa ya heshima ya Mungu, akatamani kumfurahisha Mungu. Lakini kumfurahisha Mungu ni moyo uliopondeka. Kwa hiyo nasema kwa maneno mengine, kukua kiroho ni kutokuwa na kiburi. Mnaimba wimbo, ukiwa mnyenyekevu wapendwa na Mungu. Ukiwa na kiburi utaangamizwa. Ukimtumikia Mungu kwa moyo mwema, Yesu atakupenda. Moyo mwema. Najiuliza, watu tunaongezeka, kanisa linapanuka na viongozi wanaongezeka, na wakati mwingine mnatuchagua sisi wenzenu tuwe mbele, tuwe viongozi pale mbele. Kiongozi usipokuwa na moyo mwema, hujakuwa kiroho, hujakuwa kiuongozi. Moyo mwema, moyo unaotabasamu, sio moyo ulionuna kama unanunuliwa kila siku. Na hapa ni kiongozi yeyote wa kiroho. Ndio maana ukianzisha huduma za labda za watoto wadogo, yatima na kadhalika, zile huduma zinataka moyo mwema. Pale Moshi kulikuwa na mpare mmoja. Yeye unaposafiri unamwachia mzigo, anakupa namba. Hata ukikaa siku tatu utaukuta pale pale. Nikamuuliza, unaipenda hii kazi? Akasema, naipenda na nahakikisha nalinda mizigo ya watu wanaonilisha. Nilipenda hicho cha mwisho, watu wanaonilisha. Sisi tunalishwa na Mungu, lakini tunalishwa kwa njia ya washarika. Bila washarika kula hakuna. Kwa hiyo tunu hii ambayo inatugusa hii tunu ya saba na tunu ya sita inagusia namna tunavyomthamini Mungu, ndivyo tunavyothamini uongozi wetu. Tunu ya saba, mnakumbuka tunu ya tatu, tunu ya pili nilisema Mungu jinsi alivyo, ishi na Mungu jinsi alivyo. Kwa hiyo pale unasema Mungu ni nani? Lakini tunu ya saba, ishi na Mungu kama wewe, nageuza sasa, ulivyo mbele za Mungu. Utaona ni kama inaingiliana na ile niliyosema wewe ni nani. Lakini tunu hii inazungumzia kwamba unajitambua ulivyo na thamani mbele za Mungu. Ndio ninachosema hicho. Wewe ni wa thamani sana. Na wakati mwingine hata tunapoomba huwa tunafikiri tunataka tumbembeleze Mungu atuone wa thamani.
Yeye anatujua ni wa thamani. Yeye ndiyo maana alimleta Yesu Kristo, maana anatuthamini sisi. Ndio wakati mwingine hatujithamini, tunafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu kwa sababu hatujithamini. Lakini tunapojithamini, tunapojithaminisha, ndivyo tunavyompendeza Mungu. Mtu akikuita wewe wa ovyo utakasirika, lakini wakati mwingine unakuwa mtu wa ovyo. Sasa Mungu hataki uitwe wewe ni wa ovyo. Wa ovyo ni shetani na wafuasi wake. Dar es Salaam kule wanaongea sema mtu mzima ovyo, manake wanasema we mtu mzima alafu unakuwa wa ovyo. Tuombe Mungu sana sana wasiseme mchungaji mzima ovyo. Kuna filamu moja wameigiza. Sasa watu wa Dar es Salaam wana lugha za Kitundu hivi. Sasa wanapoigiza wanasema kuna mchungaji amekula kondoo. Mnaelewa ninachosema? Sasa wako hilo hilo nimekula kondoo hilo. Sidhani kama tumefika hapo. Lakini Mungu anatambua, anaelewa tulivyo wa thamani, na ndiyo maana anatukumbusha kila siku kwa amri zake, ili tuone ni kiasi gani Mungu ametuweka juu. Hivyo ndivyo alivyopambana na wana wa Israeli, na wakati mwingine aliwapa adhabu maana hawataki kuelewa. Maelezo haya yanaonekana katika Isaya mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka wa 13. Alivyojiona yeye hafai, lakini akawaambia watu 1, 2, 3. Ndio maana kulikuwa na manabii kuwakumbusha watu kwamba Mungu anawaonaje. Namba 8. Je, katika lile swali namba 3, mimi ni nani? Namba 8 linasema kama wewe ni kiongozi, swali linakuwa kama alivyouliza Yesu, watu wananionaje? Na ndiyo maana msije mkashangaa tunasema ibadani bwana vaa joho, maana usije ukaja pale kumbe mende anatembea kwenye pindo za suruali. Usije ukaingia mle ndani kumbe umesahau kufunga zipu. Mimi naongea na wanafunzi wa utumishi wa kichungaji. Usije tunakwambia vaa kola, maana wenzio askari wanavaa uniform. Ukisha kuwa mtumishi, kama sio mchungaji, basi piga angalau shati lenye heshima kidogo na kitanzi. Lakini wanakukuta umevaa kakoti kamejikunja. Kuna mtu mmoja alikuwa hana adabu pale sokoni, wanagombana na mwenzake, anasema toka hapa wewe, koti kama la mwinjilisti. Mimi nilipata shida kweli, nikanyamaza. Baadaye nikasema hapana, ngoja niite wainjilisti niongee nao. Nikawaita pale Kihesa wainjilisti wote wa diocese. Ninapowauliza, jamani, matatizo mnayokutana nayo ni yapi? Kwani waliongea? Alinyosha mkono wa kwanza, tunashukuru sana kwamba leo tumepata fursa ya kukutana na wewe askofu, maana si wainjilisti huwa hatukusanyiki. Akanyosha wa pili, sasa sisi wainjilisti tutavaa kola ya rangi gani? Nikasema huyu sasa amenikaba koo. Nikajibu, nikampiga piga chenga. Akauliza watatu, kwa nini sisi joho tunalovaa hatufungi mkanda? Nikamwambia nyie mvae yenye malinda na maelezo mengi. Nilichogundua hakuna waliosema maslahi yetu yakoje, kwa sababu wamesharidhika kulima vinyungu, kuishi maisha wanayoishi. Aliniambia mchungaji mmoja kitu cha ajabu, sikuamini. Huwa tunasema watu wanapopokea meza ya Bwana wakinge mikono. Sasa kuna mchungaji wetu mmoja, ilikuwa wababa na wamama wakienda kulima, alafu mikono ikakamae huku ndani, anawanyima chakula cha Bwana.
Anasema mjanao, hiyo dhambi mwache. Nimesema unaonekanaje mbele za watu? Wewe ni katili au ni mtu mwema? Wewe ni dikteta ambaye la kwako tu ndio linafuatwa, ama unakaa na kusikiliza usharika wote? Katika tunu hii ndipo huwa tunasema mikutano. Nimeona hata wenzangu maaskofu wameanguka katika hili. Anataka kiamua yeye, halmashauri kuu inyamaze, kamati ya utendaji inyamaze, mkutano mkuu unyamaze. Wewe ni nani? Wewe ni mmoja katika wengi ambao mnashirikishana mawazo na kuamua pamoja. Hilo kama una daftari unayenisikiliza, kushirikisha na kushirikishana ndiyo siri ya kiongozi aliye bora. Unajitazamaje? Una kioo gani? Washirika wako ni kioo. Ila sasa hawasemi, wanakusengenya. Mimi nasema hata vikundi mnavyosema hiki ni kikundi cha maombi kinamwombea mama mchungaji, kaa chonjo. Unakwenda kule unasema mume wangu anachelewa kurudi, wanaenda kukufalia kikao wazee wa kanisa. Ulienda kusema nini? Siku hizi mnakwenda kwa hawa wanaosuka hawa, mnasema saluni, unakaa huko wanaanza soga za kukuchokoza na wewe unaongea. Wewe ni nani? Na hili siongei sasa na watumishi tu, na wenzi wao, hata wanaume waliooa watumishi. Wewe unaoa mchungaji alafu unakwenda kilabuni, zimo za kukutosha, unaenda kufanya nini? Maana hapo wana mama wana nafuu, wababa waliooa wachungaji wanakuona wewe hufanani na hao. Yona mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11 anaposema geukeni, uwe ni mtu wa toba. Wa toba. Hapa wa viongozi na waliookoka kutubu waoga. Waoga kweli kweli. Sasa Yesu anawapima hapo. Na ukishaona una kiburi, huna toba, mambo yako yanaharibika. Namba 9. Namba 9 ni habari ya namna nimekuambia pale nyuma zile tunu zinavyofanya kazi. Lakini hapa namba 9 ni unavyofanya kazi. Kuna mkutano mmoja wa wachungaji walinikasirikia. Nikauliza, ratiba unayo? Na darasa moja nilifundisha, nipangieni ratiba ya siku kwa siku. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hata Jumamosi na Jumapili. Ratiba hii ilikuwa na matatizo. Nikauliza, unawezaje kufanya kazi bila ratiba? Unafanyaje kazi bila ratiba? Wa Amerika wakati fulani nikasema leteni diary ili watu wawe wanaandika ratiba ya kazi. Unafanyaje kazi bila ratiba? Fanya kazi kwa kutumia ratiba. Ukifanya kazi bila ratiba unakosea. Ninyi wenzangu ambao ni wanafunzi, moja ya homework ya darasani, individual assignment. Kama mkitaka group I don't care, lakini kuna individual assignment na kuna group assignment. Ratiba ya kazi. Ratiba ya kazi. Wengine wavivu kufanya kazi za mikono. Ratiba ya kazi. Hivi kweli umepanga ratiba ya kwenda kutafuta chai kwa washarika au chakula? Ukifika kwa washarika unasema nasikia uwepo wa Bwana hapa, kumbe umesikia wali na nyama. Huo sio uwepo wa Bwana, uwepo wa njaa yako wewe mwenyewe. Tulikuwa na jamaa mmoja alikuwa na mchezo huo pale Makumira chuoni pale, siku ikipikwa kande anasema ninyi wachungaji inaonekana hamuombi sana.
Unasema nini? Anasema hata chakula mnachokula hakina baraka, ngoja upikwe wali. Na yeye sijui mimi na bahati mbaya gani, ndiye alikuwa rafiki, yaani akifika Mdegela yupo, alikuwa mwenyeji wa Machame, akisema yupo, asema ndio, anajua kuna wali. Nasikia uwepo wa Bwana leo, ulifunga na kuomba, mwongo, ubwabwa unamsumbua, anatamani kula ubwabwa, anakuwa kama Mnyakyusa aliyesema Yesu ni mtamu, akasema mtamu kama nini? Akasema mtamu kama ubwabwa we, kama bwali. Sasa wachungaji, viongozi wa kiroho, wainjilisti, mkizunguka zunguka kwenda kunywa chai, kwenda kula lunch, kwenda kula dina, baadaye wanakukinai, ila wanaanza kusema alikuja kwangu akala, mwingine alikuja kwangu akala. Kwa hiyo baadaye jina lako utaitwa alikuja kwangu. Kwenu hakukaliki, kuna joto. Na mahali pengine walikuwa wanakwenda baba na mama kutembelea Wakristo, alafu lazima wakifika pale wapigwe chai, maana si wachungaji ulevi wetu mkubwa ni chai. Alafu wanapiga chai birika zima, yale mabirika makubwa ya zamani yale. Ni picha gani unayoonyesha kwa ratiba yako? Ratiba, ratiba, ratiba. Kazi za mikono fanya. Na hiyo unajua watu wanafikiri ukiwa ofisa kazi za mikono ufanye. Hakuna mtu ambaye hatakiwi kufanya kazi za mikono. Na rafiki zangu wachungaji, sasa niache hao wangu wa darasani. Leo nilikuwa nawaza kitu fulani. Ni kwamba nyi wachungaji, hizi nyumba nzuri mnazokaa mnazojengewa na sharika, msije mkabweteka. Utatoka hapo alafu utakwenda kwenye nyumba yako ya sebule, chumba na chumba ya vyumba vitatu, alafu utaanza kulalamikia hii diocese haina mpango. Ni wewe una mpango. Ni kweli watu wanapostaafu tunawapa mabati. Mchungaji mmoja alisema msipe tunapostaafu, mtupe tunapoanza kazi, mtauza. Kwa nini wewe usitafute mabati? Mniruhusu niseme kama askofu mwenye uzoefu, wachungaji wengi walikuwa hawataki kupangwa Tungamalenga. Hii sizunguki na nyoka moja kwa moja. Akapangwa mchungaji Luvinga, sikumbuki jina lake aliitwa nani la kwanza, babake wa Luvinga Emwarawi. Akapangwa kule. Akiwa kule alikuwa mkulima bora wa ndizi na mpunga, akajenga nyumba mjini. Ndio mchungaji wa kwanza kujenga nyumba hapa mjini. Kule kule walikuwa wanakimbia wengine. Ana ratiba na kazi yake haikuharibika. Huyo huyo alipangwa Idete alipotoka Tungamalenga, toka kwenye joto mpaka kwenye baridi, toka kwenye mbu mpaka kwenye vitekenya. Sasa sisemi hivyo, msije mkanisema vibaya. Lakini akiwa Idete, huyu mtu mmoja sasa nikimtaja asinikasirikie, aliwaambia watoto wake, pandeni miti kuzunguka nyumba ya mchungaji na ushirika. Huyu Zabulon mnayemfahamu huyu Emwara, akapanda miti pale. Miti ile ilipofika miaka 12, washirika wakapasua mbao wakajengea, hawakupanda miti mingine. Nilipokuwa mimi naingia uaskofu kubariki wakuu wa majimbo, nilisema hapana, lazima mpande miti. Msipopanda miti sibariki mkuu wa jimbo. Rafiki yangu Muhila alikuwa ndio katibu wa vijana, na nilisema katibu wa vijana ndio apande. Nafika pale hawajapanda miti. Nikasema kunapokucha kesho Jumapili nikute miti imeota. Walipanda sasa, walikimbia Kidabaga na baiskeli, kwa hakukuwa na pikipiki, wakaenda wakachukua miti wakapanda usiku kwa usiku kwa tochi, wakisimamiwa na marehemu Tuluwe Nikulanga, ndiye alikuwa wa diocese. Na nikasema kweli, msipopanda miti mimi sibariki mchungaji hapa. Sitaki. Si hamtaki kunisikiliza, mimi sitaki kuwasikiliza. Ilipandwa miti mpaka Jumapili bwana, asubuhi kunapokucha. Marehemu Kulanga kanitania akasema, wewe umelazimisha watu wamevunja amri, wamepanda miti Jumapili. Nikasema wamepanda miti siku ya kwanza ya juma.
Sasa hapo tutaelewana baadaye. Miti ile baada ya miaka 8 walipasua mbao. Leo ukienda haipo. Nilinyamaza kimya. Sasa nataja marehemu tena. Marehemu Mnyawami akanifuata akasema, umekosea, ilikuwa uendelee kuamrisha watu. Akasema mimi sio nyapara. Akasema hapana, sasa miti ile wamekata mbao. Ninachosema hapa, ratiba ya mchungaji, mpango wa kazi wa mchungaji. Leo mmepewa mpango mkakati. Aha, wacheni utani huu. Hii nimeitumia kutoka Maombolezo ya Yeremia. Yale maombolezo yatazame kwa sura mbili, sura ya ndani na ya nje. Maombolezo ya Yeremia mlango wa 3 mstari wa 19 mpaka wa 26. Watumishi wanaomboleza na mchungaji mnalalamika saa hizi mshahara mdogo. Nimekuwa nikijifunza mwezi wa 5, wa 6 na huu wa 7. Kinachofanya mlalamike mshahara mdogo ni kwa sababu mnashindwa kusimamia na kutawala rasilimali. Na hasa wa mjini. Wa mjini mna oven. Oven si mnajua nini kwa Kiswahili sijui. Hii ya kuoka mikate na nini. Lakini si wenye sukari tunataka mkate wa kikinga. Wewe unataka mkate ununue dukani kila siku. Si umfundishe, mpeleke mke wako kwa wamama wa zamani hawa wakufundishe kuoka mkate. Hamuoki. Ye ni dukani tu. Hela inaisha. Hujawahi kupika keki. Ikifika birthday unapambana na mume wake, kanunue keki. Wewe kwa nini huoki? Mchungaji Komoro, mimi nagombana na mama, kwa nini ananinyima maandazi? Ila maandazi huwa yanaharibu vifua. Kwa hiyo baadaye nunueni oven mwanze kuoka nani? Kuoka mikate. Ukishazeeka maandazi kwa mafuta yanaharibu. Lakini ninachosema ratiba, maombolezo ya Yeremia, na mimi nafanya nini na ninafanyiwa nini? Ukiona usharika wanajitolea wa Kristo, wanakupenda na kukusaidia, ni kutokana na wewe unafanya nini. Ukishaona wewe unafanya nini, baadaye wanasema unafanyiwa nini. Mtumishi wa Mungu uko kwenye mtihani kila siku, lakini kila Jumapili mtumishi wa Mungu unapimwa. Kila huduma unayofanya unapimwa. Na ndio maana tunasema lazima uenee, utoshe, uwashike washarika. Sio unasimama pale mbele unaongoza liturujia unababaika, unapimwa. Neno la Mungu utakalosoma Jumapili lisome kabla. Usifike pale mbele unaanza kwa maana, kwa maana, kwa jinsi hii, kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Unapobabaika pale wanajiuliza, huyu alisoma wapi? Kwa nini anashindwa kusoma neno la Mungu? Alafu wengi Kiswahili kinawashinda. Badala ya kusema neno katika, mnasema katikati. Mmezoea sana, sahihisheni hilo. Kama mlifeli Kiswahili shuleni, sasa hapa msifeli. Alitufundisha mtu na alisema marehemu Kolowa, akasema theology ni lugha. Akaja sasa hivi ni Profesa Kalugira, akasema tulikuwa tunalalamika Kiebrania. Akasema huu ni theolojia bila kujua lugha, kwamba hujui Kiyunani, hujui Kiebrania, hujui Kilatini, una matatizo. Na niliwaambia siku nyingine, tukaambiwa sisi tunaosoma degree tuhubiri kwa Kiingereza. Sasa matamshi bwana. Mwenzetu mmoja baada ya kusema God Almighty akasema Ngodi alimaiti. Jifunze lugha. Na ndio maana nashauri kila anayesoma theolojia awe na Biblia mbili, moja ya Kiswahili, moja ya Kiingereza. Nasoma kila siku, hata kama hujui unasoma nini, ili uanze kuona maneno ya Kiingereza yanakaaje na ya Kiswahili yanakaaje. Sasa anasimama mtu kwa Kiingereza anasema we are reading from Isaiah. No, we are reading from Isaiah. Sikiliza kwenye YouTube wenzako wanatamkaje.
Ninawachamba. Unajipanga ili uonekane unajua unachofanya. Hii ndio thamani, tunu ya kazi ya mtu wa Mungu. Mchungaji, hapo nimemaliza yale ambayo nilipanga leo. Naomba unipe ruhusa nifanye neno la shukrani kwa uongozi wa dayosisi uliopo, kwa sababu wamethamini kazi niliyofanya mwenzao kwa kuongozwa na kupewa neema na Mungu. Na sasa kwa kuthamini kule, nimeruhusiwa niseme kwamba wakati naanza kuongoza dayosisi nilisema mambo kadhaa. Nilisema elimu, nikasema itakuwa Pomerini, Bloomquist akahamishia Iringa, ndio maana chuo kikuu tukajenga Iringa. Nikasema utabibu, hiyo mmalizie, maana huwa inawashinda. Shule ya 4 Boma la Ng'ombe, shule ya 5 Image, hivi nimehesabu sawa sawa eh? Shule ya 6 Lutangilo, au nimezidisha? Pomerini, Mtera, Ipalamwa, Boma la Ng'ombe, Image, Lutangilo. Hivi kweli kumbe ziko 6. Seminari hiyo ya 7. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na washukuru kwa kutunza hizo taasisi. Sasa isiwashinde shule moja, hata ile moja isiwashinde. Lakini hatukuishia hapo. Sasa hivi Ilula tuna chuo cha manesi, Ilula tuna chuo cha waganga. Tulikuwa tunakimbizana huko. Mtu mmoja kanitania juzi akasema, sasa umeweka nia utafanya nini? Akasema nimetangaza nia nitajenga vyuo vya ufundi kila tarafa. Ni majibu tu, haimaanishi kwamba anasema napiga kampeni. Yaani kwamba haikosekani, huwezi kukosa cha kufanya kama kweli una nia ya kufanya. Nasema haya kwa shukurani nyingi, kwa heshima nyingi, kwamba diocese inaendelea. Ete leo ndio wanasomea kule Ihemi. Ni maendeleo na mafanikio makubwa. Ina uhusiano gani? Ina uhusiano na tunu za uongozi. Kwa hiyo ukitaka kuwa na tunu za uongozi, haya mambo 10 niliyokuambia, you will succeed, utafanikiwa. Tuna hiyo microfinance ya chuo kikuu, mikopo midogo midogo. Sasa hivi linajengwa ghala kubwa la kutunza mazao ya mkoa mzima na mpaka huko Njombe huko, ili mazao yasiharibike na bei iwe inalingana, yaani mtu asiharibikiwe mazao. Kuna mtu mmoja ameniambia anatengeneza kiwanda, hata matunda hayata yakioza atachukua atatengeneza chakula cha mifugo, hata vingamba vitakuwa na bei. Vingamba ni viazi vitamu. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu hufanya kazi na wale walioitwa kwa kusudi lake. Jalia, nitasema mengi zaidi. Hili kanisa limejengwa kwa ajili ya tunu. Ndio maana mchungaji nilisema, si mmebandika wapi zile tunu zenu hapa? Nilisema tunu moja, mmesema Christ centered. Christ centered nini? Sema fear of God. Ukisema God na Yesu yuko humo humo na Roho Mtakatifu yuko humo humo. Maana mkianza Christ centered, mimi nitasema ongezeni and the promptings of the Holy Spirit. Lakini vyote hivi vinakaa kwenye fear of God. Kwa hiyo pale kama waliwafundisha watu kutoka mtaani huko, tunawafundisha sio theolojia tuliyosoma, fear of God. Nimekumbuka sasa hivi na nitamwambia Bishop kwamba kabadilisheni, wekeni hofu ya Mungu. Ndiyo pale kwenye tunu ile inayosema Mungu ni nani. Asanteni sana na Bwana awabariki.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu.
Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.